Shirika ya kitaifa kupitia shirika ya uhifadhi wa misitu KFS katika kaunti ya Marsabit imehifadhi wakazi kujihusisha na upanzi wa miti kwenye maeneo wanaoishi. Naibu kamishna wa kaunti ya Marsabit Festus Chepkony anasema hatua hiyo inasaidia pakubwa kupunguza visa vya uharibifu wa misitu na mazingira kwa jumla, hata baada ya kuondolewa kwa marufuku iliyopo dhidi ya ukataji miti kote nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa miradi wa upanzi wa miche 50,000 kaunti ya Marsabit katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Girls, Chepkony amesema kuwa mradi huo utatekelezwa katika maeneo mbalimbali jimboni kama vile Saku, Karare, Songa na Badasa msimu huu wa mvua. Aidha, kamishna amebaini kuwa vijana wa kazi mtaani watatumika kufanikisha mradi huo.
So I'm Chepkwony Festus, AO1 representing the county. So leo tumekuja kulaunch mambo ya upanzi wa miti upande wa Marsabit County. Leo tuko Moi Girls na tutaelezewa baadaye idadi ya miti yenye tutapanda, lakini tumelaunch hapa Moi Girls, lakini kazi itafanyika sehemu kadhaa Marsabit Central. Tutapanda miti hapa Moi Girls, tutafanya Marsabit Boys, tutafanya SKM, tutafanya Karare Peoples, tutafanya Alidaya, tutafanya Songa na Badasa na sehemu zingine tutaelezewa na ecosystem conservator Mr. Maina, na program ya kazi mtaani vile itaendeshwa pia tuko na.
Amesema ikiwa kila mkazi atajitahidi kupanda na kumiliki miti yake mwenyewe, basi hasma ya serikali kupiga marufuku ukataji wa miti kote nchini itafaulu zaidi.
Tuna encourage kwamba hii ni wakati wa mvua, tunataka kila mtu sasa aanze kupanda miti kwa njia moja ama ingine, hata miti mbili tatu hivi itasaidia. Alafu jambo lingine ningetaka kugusia, kupanda miti haimaanishi umepanda miti sasa imekuwa sawa. Lazima you nurture, lazima uchunge hiyo miti mpaka ikue kubwa. So kuna wale ambao tunajua hii sehemu ni sehemu ya wafugaji, so utaona mbuzi zinatembea huko town, inatembea wapi. So tunataka wale ambao wafugaji, wakati huu wa mvua sasa tuanze kuondoa hizo mifuko hapa katikati, kwa vile pia tutapanda miti kwa sehemu ya barabara na sehemu zingine huko ndani ya town. So kama wewe ni mtu uko na ng'ombe, mbuzi, kondoo, nini, utoe zote sasa mpeleke huko wakule nyasi. So
Kwa upande wake, msimamizi wa mazingira Joseph Maina amesema kuwa shirika ya KFS limechangia takriban miche 2500 ili kusambazwa sehemu tofauti katika kaunti hii. Anasema wanalenga kaunti ndogo ya Moyale, Nodor, Saku na Loiyangalani.
Ningehimiza kwamba miche tuko naye ya tosha ya upandaji ili tupande katika mashamba, mashule na hata pia katika sehemu zingine za umma. Naweza kusema kwamba tuko na miti ambayo iko tayari ya kupandwa katika kaunti yetu zaidi ya 50,000 na imetambaa kila sehemu. Moyale iko, North Horr iko, Loiyangalani iko, hapa Marsabit Central tuko na miche mingi sana tukiongozwa na nasari yetu ya Kenya Forest Service ambayo tuko na miti zaidi ya 25,000 ambayo iko tayari ya kupandwa. Katika hii program ya kazi mtaani tunapangilia kupanda miti mashule kama sita hapa karibu na Marsabit kwa ajili ndio program inaendelea, na taanza vile tumeanza hapa Moi Girls, tumepanga kupanda miti 500, Marsabit Boys 500, SKM 300, Haridae 300, Karare 200, Kituruni 200 na shule zingine kama Badasa bado tutaenda kupanda tumia programu hii ya kazi mtaani.
Vile vile amewahimiza wakazi kupanda miti yao wenyewe majumbani, kulinda na kutilia maanani upandaji wa miti na utunzi wa misitu kwa jumla. Naye mkurugenzi wa miradi wa Kazi Mtaani Peter Ndengu ametaja kuwa lengo kuu ya Kazi Mtaani ni kuendeleza miradi wenye umuhimu kama huo. Aidha, Ndengu ameongeza kuwa kwa sasa vijana 3292 wamenufaika chini ya mradi huo wakati huu mgumu wa janga la COVID-19. Hata hivyo, naibu wa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Moi, Simba Herisias, amewahakikisha maafisa hao kwamba wanafunzi wataendeleza mradi huo shuleni.
Ya pili ni washukuru nyinyi nyote washikadau wote kwa ushirikiano wa serikali ya kitaifa kupitia department ya Kenya Forestry na wafanyikazi wa kazi kwa mitaani ambao wamekuwa na sisi kwa muda, wametengeneza mahali tutapanda miti na walikuwa wanashirikiana na sisi kutoka hii kazi ianze na kufikia hapa sasa ndio tunashughulikia kwanza kupanda miti. Ya tatu.
Wacha niwahakikishia kwamba hii miche ambayo tunapanda siku ya leo tutaishughulikia vizuri, tutaitunza, na wanafunzi wetu wote ambao tuko nao ambao ni kidato cha nne, tutahakikisha kwamba wataweza pia kupanda miti kusaidiana na wenzao, na hata baada ya hii kazi kuisha, hii miche tutaitunza na tutahakikisha kwamba itakuwa itanawiri vizuri.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu Mark Dida.